Reza, kwa nini ulinipiga kofi? Hmm? Kwani ulikosa njia yoyote ya kunielekeza mpaka ukaamua kunipiga? Hii tabia umeanza lini Abi? Au upendo umeisha? Hmm? Niambie tu mimi nijue.
I'm sorry darling. I know nimekosea, lakini ukisema upendo umeisha unakuwa unakosea mke wangu. Mimi nakupenda sana hivi na unajua hilo. Na ilitokea tu bahati mbaya. Ila mke wangu, unajua vitu vingine unasababisha wewe mwenyewe. Hasa muda ule ungeniaga tu kwa uzuri kwamba mume wangu mimi natoka. Kwani ungepungukiwa nini mama? Ha?
Sasa Mai, wewe mimi nikikuomba nitoke wewe hutaki. Muda mwingine huwa mimi nachukia.
Okay. I'm sorry mke wangu, nimekukosea. Na ili kuepusha ili isijitokeze tena, nataka tuweke utaratibu mpya ambao tutakuwa tunaufuata. Ila kabla sijakwambia utaratibu wenyewe, niambie basi kwanza. Umenisamehe mke wangu?
Mimi sikusamehi.
Kwa nini sasa mama?
Nataka uninunulie chocolate.
Chocolate kwa kununulia uhakika. Ila kwanza niambie, si umenisamehe?
Ni promise kwanza kwa utarudia tena.
I promise you. Sitakugusa tena malkia wangu. Okay, sasa wife, mimi nataka tu hiyo taratibu ambao utakuwa ni mwanzo wetu mpya. Kama una safari zako, kama unataka kutoka, unanijuza tu mapema, unanipa taarifa na maelezo mazuri tu, mimi nakuwa nakuelewa, ili tuepushe migogoro ambayo inakuwa hata haina maana, na kati sisi tunapendana tu vizuri, mke wangu, si ndio mama?
Sana, nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia wewe wangu.
Hey, babe. Ndo umevaje hivyo?
Kwani nimevaje?
Hizo si nguo zangu hizo. Tena ndo nilikuwa nimepanga nizivae nitoke nazo.
Mimi ndo nishazivaa, itabidi utafute tu nyingine.
Kuanzia lini unavaa nguo zangu?
Sasa hivi hamna nguo zangu wala za kwako. Ukikuta mzako amevaa nguo ulizopanga kuzivaa itabidi utafute nyingine. Sio unanielewa baki jicho wangu. Ngoja nikuandalie chai usije kuondoka na njia baba. Sawa?
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto
Nachoka.
Na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu.
Jamani, Hata kama Raiza ndio amekubali kiasi hicho ndio unitenge jamani.
Hata sio kubanwa, ni majukumu tu. Nisamee, ndio maana leo niko hapa.
Haya, mnaendeleaje kuwa na mume wako?
Si hatujambo, tunamshukuru Mungu, ila changamoto ziko tu za hapa na pale.
Changamoto gani hizo na wewe na mume wako mnavyopendanaga?
Si unajua tena sisi sio malaika. Kwa hiyo changamoto lazima ziwepo.
Niambie sasa ni changamoto gani hizo?
Hivi Clara, nikuulize kitu? Kwa nini siku ile nilivyokuuliza kuhusu habari ya mtoto, ghafla tu ukapoteza mudi na furaha yako ikapotea?
Kwa nini unaniuliza leo?
Nataka tu kujua.
Iko hivi Heaven. Yaani mimi nampenda sana Bryden. Na furaha ya Bryden ni kuwa na mtoto. Nimejitahidi sana kufanikisha furaha yake, lakini sijawahi kufanikiwa. Kila mimba nilikuwa nikibeba inaharibika. Ni zaidi ya mimba 4 sasa. Na ya mwisho ilinipa matumaini kabisa. Lakini mwisho wa siku na yenyewe ikaharibika. Yaani hivi ninavyokuambia, bado hata sijakata tamaa, bado nina mimba nyingine hapa.
Ha? Clara, sasa umewezaje kufanya yote hayo? Huoni kama wewe ni msichana utajizeesha mapema?
Heaven, ukiamua kuolewa ni lazima akili ya usichana uifute na uweke akili ya umama. Alafu kuwa na mtoto sio kuzeeka. Yaani kuwa na mtoto ukiwa bado kijana ni kitu kizuri sana. Maanake kunakuwa na muda mwingi wa kuimarisha uzao wako.
Clara, mimi siwezi kabisa. Maana najiona mimi nikizaa sasa hivi nitapoteza muonekano wangu, nitapoteza mvuto, alafu si unajua tena hawa wanaume ukishawazalia tu upendo wote ni kwa mtoto wao.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe.
Hata wanaweza mwache kunipenda tena. Ni bora tu nimalize usichana wangu nizaa baadaye.
Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani.
Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Yaani furaha ya ndoa ni watoto.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu.
Yaani vizuri, jikoni imeandikwa na sehemu yote imeandikwa kufanya kazi.
Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
No. Babe. Una shida gani? Babe. Unajisikiaje? Babe. Eh? Babe. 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 Raizam. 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 Babe. Mume wangu. Raizam. Babe. Mume wangu. Hivi una shida gani lakini?
Mimi nataka tu nikusurprise nione reaction yako kwamba umekasirika.
Sasa ndio nini kunishtua? Unajua mimi nimeshtuka sana.
Usikasirike basi.
Hebu niache huko.
Sasa unaona hivyo ulivyokasirika? Mimi ndo nilikuwa nataka hivyo sasa. Ili usiku wa leo tumalize kwa furaha. Sawa?
Hem, muone nao midevu yake.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Oh, karibu.
Asante, asante.
Karibu sana dokta.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Habari kaka?
Nzuri, karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Nishukuru Mwenyezi Mungu naendelea tu vizuri. Hey, huyu daktari anahusika na mambo ya uzazi.
Okay.
Dokta, huyu ni mume wangu. Nadhani siku ile hukumkuta.
Nafurahi kumjua.
Okay.
Nimekuja kukuona ni juu ya unaendeleaje.
Maendeleo yangu ni mazuri na ninapenda kile ulichoniambia.
Vizuri, basi kama unaendelea vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nimekuja kukuona na pia endelea kufanya kile nilichokushauri.
Sawa dokta, mimi nitazingatia.
Sawa, basi mimi niwaache, nikuja tu kukujulia hali.
Ah, si ungesubiri ile tupike ule ndio uondoke.
Asante, nashukuru. Wakati mwingine. Nashukuru sana.
Ndo tabia gani? Huyu jamaa unamjulia wapi?
No babe, yule sio jamaa, ni daktari anayeshughulika na masuala ya uzazi.
Kwa hiyo hapa ni hospitali. Ha?
Yaani unawezaje kuleta mtu usiyemjua hapa nyumbani?
Alafu tena ni mwanaume. Really? Kwa hiyo Clara, unataka uanze kuleta matatizo yale yale tuliyopita.
I'm sorry babe, sio kama unavyofikiria lakini.
Lakini nini? Umeanza kuleta wanaume nyumbani alafu unajifanya ni madaktari.
Ah, Brayden jamani. Nisamehe basi nimekosa, ila ni daktari.
Hem, niache bana.
Sasa ndio nini hivyo Brayden? Hebu acha kunianzia ujinga bana.
Unachukulia mambo kirahisi sana wewe.
I swear kweli vile sitarudia tena mume wangu, niamini mimi.
Nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi.
Niamini, please. Sorry.
Usirudie tena hiyo kitu.
I promise you.
Alafu dokta gani huyo ana midevu hivyo kama gaidi?
Hii jamani, si basi baba. Mume wangu na wivu. Ah.
Sasa hapo wivu uko wapi?
Kai, nikumbatie basi, punguze siku.
Sitaki.
Unajua even inabidi ifike sehemu nijipe zawadi maalum.
Hivi kweli ulinipenda?
Lazima sana kuchagua kwa maisha yangu.
Hata mimi inabidi nijipongeze kubali kuwa na wewe, kwa sababu ulifanya kufikiria sana ukabili na wewe na maisha yangu yote.
Tamaa za dunia zilikuleta kwangu tu.
Haya, ngoja mimi nitakuangalia na mimi kwa.
Umebadilika mpenzi wewe, umebadilika mpenzi wewe, naona umebadilika mpenzi wewe, umebadilika mpenzi wewe, nimekosa nini? Hujasema, hujasema sijui mimi.
Evan,
Nimekosa nini?
mbona meza dawa?
Haujasema, haujasema.
Ndio dawa.
Amna tu.
Evan, nakuuliza hizo dawa ni za nini?
Ndio. Hivyo unajua nini niko danger. Mimi naogopa kubeba mimba.
Kwa hiyo Evan, yani ina maana mimi sistahiki kuwa baba kiasi kwamba mwanamke wangu ambaye nimemuoa tena kwa ndoa halali kabisa, unaamua kutumia pitu ili usibebe mimba yangu.
Usinifikirie hivyo basi.
Hivi Evan, unajua kwamba wewe ni mbinafsi sana. Ila don't worry. From now on upo huru kufanya jambo lolote lile ambalo unataka. Ukitaka kuvaa suruali, ukitaka kuvaa kimini, ukitaka kutoa mimba, wewe fanya chochote kile ambacho unaona wewe ni sawa. I'm done.
Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo usiku kucha.